Yaani katika jambo ambalo sasa hivi imekuwa ni kama gumzo kubwa ndani ya taifa kutoka kwa mbea ama mtu ambaye sasa hivi amekuwa ni kilio cha watu wengi sana, sio kwa viongozi, sio kwa wasanii. Yaani hapa tukimtaja Mange Kimambi amekuwa ni sumu kwa wanawake wengi, lakini pia hata kwa viongozi wengi kutokana na udhalilishaji, lakini pia na kuweza kuzusha ama kuongea mambo ambayo yamekuwa yasiyofaa ndani ya taifa letu la Tanzania. Na mara kadha wa kadha katika mtandao wake pia wa Instagram, ambao nakumbuka mara ya mwisho aliweza kuondolewa na Instagram wao wenyewe kwa kuweza kumblock, yani ile peji yake ya Mange Kimambi. Lakini as always, kama kawaida yake amekuwa na akaunti mbili ambazo amekuwa akizirani katika mtandao wa Instagram, lakini pia na sehemu tofauti tofauti. Na ishu kubwa sana ni kuhusiana na kuweza kumchafua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo kwa taarifa ambayo bado anaendelea kusakamwa kutokana pia na kitendo ambacho kimekuwa kikifanyika kwa uzoefu, lakini pia kwa mwendelezo, kwa sababu imekuwa ni takriban zaidi ya miaka na miaka. Yani Mange Kimambi amekuwa ni msumbufu, lakini pia amekuwa pia ni changamoto ama pia amekuwa ni moto wa kuotea mbali ndani ya taifa letu la Tanzania. Yani sio kwa kudhalilisha wanawake, sio kwa kudhalilisha wanaume, yani amekuwa akiwazonga sana wasanii, lakini pia na wale viongozi ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa ndani ya jamii husika katika taifa letu la Tanzania. Hivyo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, katika taarifa ambayo bado anaendelea kuweza kuiona kabisa kwamba endapo kama itakuja kusadikia kabisa kwamba Mange Kimambi anapatikana, manake huenda ika nafasi pekee sana ya kuweza kumpa lile onyo ambalo inabidi aweze kulistahili kutokana na yale ambayo ameweza kuyafanya kwa kuweza kufanya udhalilishaji mkubwa ndani ya taifa letu la Tanzania. Tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.